Ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie namna ambavyo unaona usajili wake ndani ya kikosi cha Simba kuendelea kusalia.
Kwanza niwapongeze sana kwa kuona anaendelea kufaa kuhudumu kwenye timu yao. Elie Mpanzu wao ndio waliyemleta. Sawa? Wao ndio waliyemleta, ni mchezaji wa Simba. Anaungana na wachezaji wengine wa Simba ambao wamewaridhisha viongozi wao kwenye kazi zao katika pichi, wakawaongeza akiwemo Yusuf Kagoma, akiwemo na Rushine Derek pamoja na Elie Mpanzu. Imewapendeza, wameongeza mkataba. Kwa hiyo tuwapongeze. Habari za kwamba anatakiwa na nani na nani, sijawahi kumsikia Hersi, sijawahi kumsikia kiongozi wa kamati ya utendaji ya Yanga ikisema kwamba inamhitaji Elie Mpanzu. Hapana.
Leo hii ni kama umekana sasa, kwa sababu simlie mlisema kwamba Elie Mpanzu yupo Simba lakini ana mapenzi na Young Africans.
Kwanza lazima ufahamu sisi ni watu wa namna gani. Sisi mashabiki tunaopata nafasi hii, kwanza ujua lazima uelewe sisi tunawasaidia wasemaji wetu kwenye engo hii ya kuchalulana, ya kuwekana hivi, ya kuwekana hivi, kutiana pressure. Sawa. Kwa hiyo kama nimesema mimi Kizinga, mimi sina nafasi kwenye uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini viongozi ambao wana majukumu ya kufanya scout wao ndo wanajua kwamba tunamhitaji Elie Mpanzu. Sisi mchezaji tuliokuwa tunamhitaji kutoka Simba tayari tushamchukua, ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala.
Ambaye ni nani? Elie Mpanzu hamkuhitaji.
Hatukumuhitaji, hatukumuhitaji, hatukumuhitaji. Sio mali yetu ile.
Si ndio nyie mlitoka na kushinikiza kwamba mara baada ya kushuka kiwango akasema kwamba lazima aonyeshe performance mbovu kwa sababu amechoka kutumikia Simba.
Wanatakiwa wana Simba watushukuru sana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu baada ya kuwa Elie Mpanzu kiwango chake kimeshuka, shinikizo tulilokuwa tunalipeleka sisi limemfanya Elie Mpanzu kidogo kuonyesha uwezo ni kiasi gani anatakiwa kupambana kwenye ligi ya NBC. Unaweza ukaona sasa hivi anapambana, anaanza kupata nafasi, anaonyesha kitu, mashabiki wanafurahi, mashabiki wa mnyama. Yes, kwa hiyo wanatakiwa tushukuru kwa namna ambavyo tulijitahidi.
Kwamba nyie ndio mmehusika kufanya Elie Mpanzu performance inarudi.
Yes, tumemtia mshawasha. Yeah.
Hamuoni kwamba ni balaa jipya mjini hili la Elie Mpanzu kusalia Tanzania?
Bala jipya lipi? Kwa sababu sio mchezaji mgeni. Huyu ni mwenyeji, tumeshakutana naye mara nyingi. Simba amepasuka mara nyingi, Elie Mpanzu yupo ndani. Na hata hii tunakwenda sare kwa mara hii ya mara ya mwisho juzi alikuwepo ndani ya uwanja, si ndio? Kwa hiyo ni yeye, ni wakati tu wa kuendelea kupambana, ajitengeneze, aendelee kupambania namba. Yes.
Kwa hiyo wewe uogope kwamba Simba wachezaji wazuri wanaendelea kuwabakisha kikosini, ni kama wapo serious hivi Kizinga?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani kama kuna kitu ambacho tunashukuru wana Yanga, kama kuna kitu ambacho wana Dar es Salaam Young Africans tunashukuru kwa hichi kipindi kigumu kidogo tumepitia hapa kati, ni kuwa na ubovu wa Simba. Yaani Simba kwa ubovu waliokuwa nao umeleta uafadhali kwetu sisi. Leo hii tunazungumza Simba akimaliza michezo miwili ya raundi ya kwanza, maana yake ni kwamba hawezi kutufikia sisi kwa alama, atakuwa nyuma yetu kwa alama moja. Simba kama angekuwa ni bora, Simba amekaa nyumbani kwa muda mrefu bila kucheza mchezo, wakati Dar es Salaam Young Africans ina michezo mitatu inashiriki, inacheza back to back. Yanga wachezaji wanafatiki, Simba wametulia, wanaandaa nguvu mpya. Lakini Simba pamoja na kuandaa nguvu mpya kwa muda mrefu, takriban wiki moja na kitu, amekwenda kucheza mchezo wake, ametoa sare. Lakini kama Simba angekuwa bora zaidi. Salamu alaykum.
Waalaikum salamu. Ndugu yangu umependeza.
Asante sana bwana, vitu vya wananchi hivi.
Piga vitu sio mchezo.
Nataka kwenda kwa Engineer Hersi.
Hivi una taarifa za yule mchezaji alikuwa anatembea na pre contract kutoka kule kule Unyamani?
Nani huyo?
Si unamjua?
Hapana.
Ah, wewe tumeongea, wewe unatafuta wewe sema.
Ni nani huyo?
Nilikuwa namuuliza hapa Kisugu.
Aendelee na jamaa.
Nilikuwa namuuliza Kizinga kuhusiana na Elie Mpanzu. Wao ndio walikuwa wanamhitaji.
Mmoja katika mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wanajua football ni Kizinga. Na ndio maana watu wa Yanga wakampa captain. Sio kwa kubahatisha. Wamempa captain kwa sababu anaujua mpira. Kizinga kwa sababu ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini kama utaifungua kwenye nafsi yake, anakiri anaujua ubora wa Elie Mpanzu. Kwa sasa ukitaka kuzungumzia football Afrika Mashariki na Kati, hakuna winga bora atakaye mzidi Elie Mpanzu. Hivi tunavyozungumza Mpanzu anasema akashuka kiwango, ndivyo sivyo? Lakini ndio mchezaji ambaye anaongoza kwenye assist. Ili Kizinga captain wa Yanga analijua.
Kwa hiyo captain mkimuuliza swala la Mpanzu hapa hawezi kunyosha kwa sababu anajua akinyosha wale jamaa wananongwa.
Ana assist ngapi?
5.
Okay.
Nani mwingine na zaidi ya 5?
Nimeuliza tu.
5.
Na ana goli ngapi?
Assist 5 na goli 2.
Okay, sawa sawa.
Moja katika winga bora.
Sawa.
Leo mimi na wewe kwa sababu tunajenga misingi iliyokuwa bora, tumpongeze sana mwekezaji wa Simba.
Ngoja kwanza, subiri kwanza Mikoyo kakaangu. Sio kumpongeza. Mimi nimeshatoka kusema hapa kwamba nawapongeza management ya Simba kwa kuona anafaa kuendelea kubaki. Wamempa contract, wamemuongeza mkataba.
Klabu
Ngoja kama walivyowaongeza wachezaji wengine. Umezungumzia kwamba Elie Mpanzu ndo winga pekee ambaye anaongoza kwa assist. Sasa tuangalie winga mwingine ambaye ana assist na kufunga, kwamba tumwangalie winga mwingine ni nani ambaye ana
hakuna mwenye assist, hakuna mwenye assist nyingi kumpita Mpanzu hayupo.
winga assist mwenye magoli mengi.
Awe winga, yani iko hivi kwenye ligi ya NBC. Nisikilize Kizinga.
Unasema assist au mpaka kufunga?
Captain kwa captain, mimi nazungumzia assist.
Kwa sababu ukiwa assist halafu kuna winga mwingine ana magoli zaidi ya assist, ina maana yule mwenye magoli ni bora kuliko.
Ukenda kwenye particular, magoli yanazungumza kwenye sehemu yake, assist zinakwenda kwenye sehemu yake.
Kwa hiyo tuna
Nilichozungumzia mimi, mchezaji kwenye ligi ya NBC mwenye assist nyingi
ni mchango mwenye mchango mkubwa wa magoli 5 ni yeye.
Elie Mpanzu kibisawala.
Hongereni sana.
Kazi unayo iko pale pale.
Hana kazi yoyote kwetu.
Mwambie yule fullback wako anapiga kelele pilipili, ataenda kupiga pilipili.
Hapana. Kwani tumekutana mara kwa ngoja kwanza. Bado ngoja kwanza.
Mimi nafikiri ni swali zuri Ngwale, lakini swali hili anaweza kulijibu sana mdogo wangu Hans Rafael. Yeye ndio alokuja katika jamii akamwambia Elie Mpanzu moyo wake uko Simba japokuwa uko Yanga japokuwa mwili wake Simba. Kwa hiyo swali ukiniuliza mimi majibu nitakuwa sina, mtafute nani? Hans Rafael anaweza kujibu. Lakini mimi nimekuja hapa kwanza niombe msamaha mdogo wangu, nimeingilia interview yake. Nimekuja hapa kuja kusisitiza kuzungumzia kwa sasa katika winga bora mwenye assist ni Elie Mpanzu, wa pili anamfuatia midfield ya mpira kwenye ligi ya NBC Faisal Salum Feitoto.
Wala usijali. Ni Pacome.
Huyu hawezi kuwapea nani na kumbukumbu hizo. Pacome hajafika kwenye assist hizo.
Sasa ngoja, umesema midfield, bado tuko kwenye winga, tuzungumzie winga. Mimi ninachozungumza Elie Mpanzu winga, Pacome anacheza nafasi gani?
Yaani mimi hoja yangu kwenye ligi ya NBC mwenye assist, nisikilize, Kullu Jumaina unajua?
Sawa, kwani Pacome anacheza wapi? Anijibu kwanza, tumwangalie Pacome anacheza nafasi gani?
Awe anacheza winga, awe anacheza kwenye midfield, anacheza, mimi nazungumzia assist.
Pacome ana goli ngapi? Pacome ana goli 4, kama sikusahau mtanikumbusha.
Hivi wewe kigezo gani ulichotuliwa kwa captain?
Subiri kwanza, subiri kwanza, tulia kwanza, nipe nafasi. Pacome Zouzoua anacheza winga, kwa mimi ninavyofahamu ni winga, sawa? Pacome Zouzoua ana goli ngapi? Ana goli 4, kama kuna zingine nimesahau mtanikumbusha. Kama Pacome ana goli 4, Elie Mpanzu ana goli 2. Huo ujeuri wa kumpa Elie Mpanzu kuwa bora mbele ya Pacome Zouzoua unautoa wapi? Na Pacome Zouzoua ni MVP ambaye anasubiri tuzo yake na hatutakaa kimya mpaka watampa tuzo yake.
Captain wa Yanga.
Naam.
Captain wa Yanga.
Naam.
Mimi naamini Yanga kukuchagua wewe captain kwa sababu wamekuona una tafakuri na una uwezo mkubwa.
Wa mashabiki.
Nimesema hivi. Kwanza leo naweza nikakuvua muda wote nikampa dosa Yanga captain.
Na nitalia sana.
Nimesema hivi. Kuna assist zinahesabiwa.
Kwanza sawa, hapo kwanza kwenye kunivua hapo.
Nisikilize basi kwa mpole.
Huyo uliyemtaja Dosa, tunafahamu kwamba ni mtu ambaye anatumika kuhakikisha anawapopoa wana Yanga. Yaani anaipopoa furaha ya maisha yake Mungu aliyomchagulia Dosa.
Isa ibn Maryam, kwa maana Yesu alipingwa kwa sababu ya ukweli wake na akatungikwa msalabani. Nisubiria kuwa mvumilivu. Siku zote mtu mkweli aniyekwenda kuzungumza kweli kwenye jamii, jamii haimkubali. Hivi leo kama mtarejea kwenye kufanya review, mshabiki gani aliyekuwa anazungumza katika matukio dhidi ya timu yake alafu anakwenda anatokea? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Dosa amekuja kuwafanyia surprise mashabiki wengi wa Yanga kwa ukweli na kwa ubora wake. Na moja ya Dosa anafanikiwa kwa sababu nendeni mkamuulize mwalimu wake, mtu mmoja anaitwa Ali Mikoa maarufu anaitwa Kisugu, mwalimu wa Dosa.
Toka hapo.
Unanifukuza kwenye
Tuendelee.
Naam.
Ukiachana na hilo Kizinga, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ama kwenye ligi mmekuwa na wakati mbaya, sare tatu si haba.
Naam. Ya, ni kweli tumekuwa na wakati ambao sio mzuri na ni wakati ni kitu ambacho sisi binafsi hatukukizoea. Lakini kupitia hilo nataka niseme na wana Dar es Salaam Young Africans, wana Yanga na watu wote wa mpira. Hii ndo radha ya ligi ya NBC.
Ladha ya ligi inatakiwa kuwa hivi. Leo hii tumekuwa na sare kadha wa kadha, utamu wa ligi, uchungu wa ligi ndio unakuja hapa. Sio uchukue ubingwa bila kupoteza hivi, bila kupita kwenye changamoto, inakuwa sio kweli. Lakini tunashukuru kwa hapa tulipofikia, changamoto tuliyopitia, naamini hata Simba kama mpinzani wetu akimaliza michezo yake ya raundi ya kwanza bado hajatufikia. Kwa hiyo tuna nafasi ya kujiweka sawa, ila nataka tu kuzungumza na wanayanga. Mwanayanga popote ulipo, kwanza ni kuondoe shaka na hofu kwamba viongozi wetu tayari wameshakaa chini, wametafakari ni wapi ambapo tumeteleza, ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya kwa ajili ya kuhakikisha tukirudi kutoka kwenye mapumziko haya tunakuja tukiwa bora zaidi na imara zaidi. Mimi naamini kwamba tuna timu bora sana kuliko timu yoyote katika ligi ya NBC, na tuna timu bora sana kuliko timu yoyote kwenye ligi ya NBC.
Rudia hapo Kizinga kwamba Yanga hii tia maji tia maji.
Sio tia maji, kuna vitu vidogo tu haviko sawa, watanielewa tu taratibu, kwa sababu leo hii ninavyozungumza na wewe, Yanga hii unayoiona, Yanga hii ambayo imekwenda kutikisa kwenye michuano ya klabu bingwa, pengine sisi kwa kupoteza nafasi ya ubingwa ya ushindi kwenye mchezo wetu dhidi ya National, saa hizi ninavyozungumza na wewe, Yanga hii ingekuwa inakwenda katika hatua ya nusu fainali, nafasi ambayo ameipata FAR Rabat, hii ilikuwa ni nafasi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini niwaambie wana Yanga, mimi mara nyingi huwa sifichi, nasema tuna kila sababu ya kupambana kuhusu timu yetu. Timu yetu inafanyiwa vitimbi vya hali ya juu, si umeelewa? Kuna waamuzi wanatumaliza, kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kuimaliza Dar es Salaam Young Africans. Mimi niliwahi kuambia hapa kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanatafutiwa mbao ndefu, kwa maana ya kwamba ukiwashika hawa na hawa, ukiwaweka pembeni, ukiwaweka benchi, timu imekwisha. Na niliwaambia mpaka juzi kwamba leo hii tunakwenda kwenye mchezo dhidi ya TRA, Prince Dube utamuona anakwenda benchi. Waliokuwepo wanajua nilizungumza kitu kama hicho. Kwa hiyo tunatakiwa sasa matawi ya Dar es Salaam Young Africans, wana Yanga ambao tunaweza kukaa pamoja tukazungumza, tukae. Licha ya kuwaachia tu viongozi, sisi wenyewe tunatakiwa kupambana kuhakikisha timu yetu tunaiweka sawa, kwa sababu hii timu inaingia kwenye vita kubwa mno.
Pedro ni kama anaifelisha Young Africans.
Pedro ni kocha ambaye kwangu mimi binafsi mwanzo alitupa matumaini mazuri sana. Ni kocha ambaye tulimwamini sana, lakini katika hatua ya mwisho mimi kiukweli nisiwe mnafiki, imani na kocha mimi sina.
Hebu tuweke wazi kwako binafsi,
Imani na kocha yule mimi sina.
Pedro afungashiwe
Ndio. Hakuna mtu anayependa maumivu. Yanga hii tunatoka sare na Mtibwa. Hii hakunaga subira. Timu kubwa huwa ukifanya makosa haiwezi kukupa time. Sio, umeelewa? Kwa hiyo huyu mwalimu naamini sisi ni washinikizaji tu, lakini viongozi wetu walishaona kwamba wapi panapovuja.
Unaisubiria taarifa kwa umma.
Ya ndio.
Thank you kwa Pedro.
Naisubiri ndio, kwa sababu tuna majeruhi ndio. Tuna wachezaji wengi tumeletewa na viongozi wako, wachezaji wengi. Leo hii unaweza ukaniambia nini kinamfanya Buba akae benchi? Buba ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa fedha nyingi. Nini kinafanya umweke benchi? Sawa, wewe ni mwalimu, wewe ndio unaijua. Lakini Buba tutajuaje kwamba uwezo wake ni mbovu kama hakupata nafasi? Kuna vijana wawili wametoka Zanzibar wale wakina Minju, wakina nani mwingine yule. Umeelewa bana? Hawa wachezaji tutajuaje kama ni wabovu? Tunaamini Engineer Hersi anapofanya scout anatuletea wachezaji wazuri. Usipowapa nafasi, shida iko kwako.
Shida ipo?
Ipo kwako. Na hili kuna jambo lingine nataka nilizungumze wazi. Na hii nataka kusema na wachezaji wa Kitanzania. Huu ni ushauri kutoka kwangu mimi. Wachezaji wa Kitanzania mnatakiwa kujituma, kwa sababu kuna vitu mnaonyesha na nyinyi ni wavivu. Leo hii una Prince Dube ana injury yuko bench, una Depu yuko bench injury, unapewa nafasi, wewe ndio striker uliyebaki.
Unamsema Mwanengo.
Mwanengo ndani ya box, tupe goli hilo hapo, sisi tunyanyuke.
Kwa hiyo
Leo hii tunalia hata kama mwamuzi ametunyonga yule, lakini aliyetunyonga zaidi ni yeye.
mlisajili wachezaji wa kawaida kiujumla.
Narudia tena, yeye kwa wachezaji wengine, unapopata nafasi kama ile, kuna injury ziko huku, unatakiwa upambane sana.
Wa Kitanzania. Hii ndio
Alionyesha kiwango kizuri kwenye mchezo ule, lakini kiwango chake chote kimeonekana hakuna kitu kwenye dakika za mwisho.
tafsiri yake, ni kwamba mmesajili wachezaji wazao wa kawaida.
Ni mchezaji mzuri katika wachezaji wa kizawa wa ndani hapa. Hakuna mchezaji ambaye unaweza ukasema huyu sio mchezaji mzuri. Lakini kitu kingine, mchezaji inapofanyika scout ya kumtafuta mchezaji, ili watu wanatakiwa wajue, unamuona ni mchezaji mzuri, Kumtoa kule ni jambo moja, kumleta kwenye kikosi ni jambo lingine. Anaweza akaja akapambana akapata nafasi, au akaja asipambane na akaonekana hamna kitu na mwalimu asimtumie. Yote inawezekana.
Kizinga, mwenendo wa Yanga unavyoenda na mwenendo wa Simba, wengi wamesema Simba bingwa mpya wa NBC 2025 2026.
Simba atakuwa bingwa kwa kutengenezewa mazingira ya ubingwa, kwa maana kwamba mimi nimestaajabu kwanza kwa kauli aliyozungumza msemaji wa TRA Christina Mwagala. Amezungumza mwanamama yule kwamba nimemwona kupitia chombo cha habari online akisema kwamba kwa kuwa Simba wao ndo wameamua sisi tuje huku, sawa, hamna shida, ipo siku tutakutana. Yaani nikawa najiuliza ile kauli, Simba ndo wameamua mchezo utoke kule Arusha uje hapa. Na narudia tena, mazingira wanayotengenezewa Simba yatawafanya kuwa bora ikiwa Simba yenyewe sio bora.
Ni kweli Simba bingwa?
Hapana, hawezi kuwa bingwa kama ataonyesha uwezo wake uwanjani na haki itatendeka. Kwa mfano, wewe ulishajua kwa nini mechi ya Simba na TRA haikuchezwa Arusha, imekuja kuchezwa huku? Wewe umejua sababu ni nini? Simba mchezo wake wa kwanza wa ligi alianza na nani? Mchezo wa pili na watatu alianza na nani? Yaani wewe uje uanze na Tabora ambaye hujacheza naye. Yaani unaanza na TRA raundi ya pili, raundi ya kwanza hujamaliza. Unaweza ukaona ni ubovu kiasi gani. Tukisema bodi ya ligi wanawatengenezea mazingira Simba, kuna shida gani? Leo hii Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Mtibwa, hata kama tulitafuta nafasi na tukapata, lakini angalia mchezo dhidi ya Mtibwa, mwamuzi anayepewa nafasi ile ametoka ligi daraja la kwanza. Yaani Yanga unakuja kutuletea mwamuzi wa ligi daraja la kwanza, huoni kama ni kutuvunjia heshima? Haya, mwamuzi huyo kaja kalibwanda pale, shughuli imeisha. Sio, umeelewa? Hivi kama ni wewe na mimi nikwambie, tunawaambia kamati ya masaa 72 tunahitaji kuona huyu mwamuzi aliyekataa bao halali la Emmanuel Mwanengo, bao halali la Mwanengo akalikataa, tunahitaji kuona adhabu kali iende kafanyike. Na niwaambie wana Yanga, narudia tena, vita tulionayo, usiangalie waamuzi wanatufanyia nini, tunatakiwa tupambane nje ya uwanja sana, kwa sababu Yanga mpaka tunafika mwisho wa ligi, Yanga ndo timu pekee ambayo itakuwa imewafanya waamuzi wengi kuhukumiwa sana sana.
Bana Kizinga, natumai mambo ni mengi kweli kweli, lakini kwa wakati huu tuweke nukta ndugu yangu. Tutarudi mara baada ya kamati masaa 72 kutoa taarifa ya Diarra.
Taarifa?
Tutarudi mara baada ya kamati ya saa 72 kutoa taarifa ya Diarra.
Kwa nini usiseme hata taarifa ya mwamuzi, unaenda kusema taarifa ya Diarra?
Shukrani sana.
Sababu za Diarra, ngoja kwanza, tunakwenda kumaliza. Sababu ya Diarra ni nini? Diarra imesababishwa na mwamuzi, kwa sababu mwamuzi alikuwa kwenye eneo sawa, na anaona tukio lile pale, Diarra anasukumwa kwenye nyavu, alafu mwamuzi anaona. Mimi nakwambia tunakoelekea, wallahi nakuwa pia tutakuja kufanya kama wanavyofanya mataifa mengine.
Mtafanya nini?
Na kwa waamuzi, iko siku sisi tutakuja kudili nao waamuzi kwenye njia nyingine.
Diarra anasubiria adhabu yake ya kufungiwa mechi 5.
Na hata mwamuzi wa ule mchezo anasubiri adhabu yake, asipofungiwa michezo kadhaa. Na afu ana tabia ya kusema raundi michezo mitatu. Yaani mwamuzi ametumika kutunyima sisi na Azam penalty halali, unamfungia mizunguko mitatu. Hii ni shida.
Kizinga, shukrani.